Wengi sana wamefukiwa baraka zao, njia zao, huduma zao, kazi zao, watoto wao, masomo yao, hawajui wafanye nini. Na mwisho nataka niseme Singida na wote wanaotoka mahali uliko, historia yako na kwenda kubadilika. Mungu amenitokea, alinituma Singida. Mkutano huu mapasta wako hapa, wengine waliona maaskofu walikuwepo hapa tangu jana. Hakuna mtu niliyowasiliana na mwambie hivi, askofu nakuja kufanya mkutano Singida, zaidi ya mimi na kanisa ambalo naliongoza. Baada ya kuwashirikisha, kuwaambia Mungu ameniambia kuna watu wanalia Singida, ananituma Singida, nikasimame kwenye ile viwanja Singida mjini, akanipa ratiba. Ndivyo ilivyo. Watu waliona matangazo, hata watumishi hakuna aliandika barua sema njooni leteni na watu wenu. Never. Nikawaambia tu Bwana alichoniambia, nimekuja hapa, sikiliza, nimekuja pamoja na Mungu. Ishara ambazo zimefanyika, nataka nikwambie, haijalishi umekaa kijijini, haijalishi umekaa mjini, haijalishi umehangaika na nyumba ya kupanga, haijalishi hujapandishwa cheo, haijalishi hujaenda kwenye masomo, haijalishi nyumbani kwenu hauna mbele wala nyuma, kila mtu anakimbia kivyake. Nasema ratiba imebadilika, ratiba imebadilika, ratiba imebadilika. Bwana ameatamia anga la Singida. Uamsho unaenda kutokea, sio uamsho tu wa roho. Jana nilisema uamsho maana yake ni kibiblia. Roho Mtakatifu aliposhuka ndio alileta uamsho, ndio Mungu alianza kutembea na wanadamu. Ni sawa si sawa? Uamsho maana yake ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu anapoanza kutembea na watu. Hiyo ni moja. Lakini anga likikaliwa, uamsho unatokea. Na kwambia hivi, baraka zinaanza. Haijalishi mwaka huu mvua hazijanyesha, mtaona mvua zinazonyesha za wakulima zinazolea. Si tu kunyesha mvua, lakini mvua za kulea, mvua za baraka. Hata mkulima yule ambaye nyumbani kwake ardhi yake ni ya kichanga, Mungu atanyesha mvua kwa ustaarabu ili mtu yule afanikiwe. Sema amina wewe. Hata wale ambao mjini wamehangaika miaka mingi, kuna kitu kinaenda kutokea. Kuna kitu kinaenda kutokea kinachoitwa heshima kwa wanadamu. Heshima inaenda kutokea kwako. Heshima inaenda kutokea kwa watoto wako. Heshima inaenda kutokea kanisani kwako. Heshima inaenda kutokea kwenye huduma yako. I tell you. Lakini cha msingi mtaona uamsho wa ajabu sana. Na mtakapoona hivi, msiinue mabega watumishi wenzangu. Ndio wakati wa kushuka, ndio wakati wa kulia, ndio wakati wa kumwambia Mungu tendo litakalo. Sema amina wewe.